Hakujua wapi aiweke sura yake. Nuru, furaha vikasiginwa kabisa na watesi wake. Ubakaji na ulawiti vikavuruga kabisa haiba yake.
Kuna baadhi ya polisi wengine wakawa wanasema, nyie wanawake mnaofanyiwa matendo hayo mnakuwa mnataka tu. Sina heshima tena kwa watu. Mimi ndo nimefanyiwa vitendo viovu, lakini mimi ndo nilikuwa naonekana mbaya kwa kutetea haki yangu.
Si majirani wala wale waliotegemewa kurudisha haki, utu na hadhi yake. Alinusurika kujikatisha uhai mara mbili kabla ya kuokolewa, lakini ni wapi sasa wangekimbilia?
Tulizipata changamoto nyingi sana, kusumbuliwa na majirani, kusumbuliwa na mapolisi. Mapolisi walituzalilisha sana sana na sana na sana. Tulionekana kama sie ni wakosaji, kama sie ni watu wabaya, tumeenda kumshtaki, kwa nini hatukukaa tukayazungumza tu yakaisha.
Maumivu juu ya maumivu katika hatma ya kesi hizi.
Kwa sababu mtu kumpa mfano 400,000 ukamwambia au 500,000 ukamwambia hii ni fidia ya maumivu uliyopata, wakati kakuondolea utu wako, kakuondolea ile thamani ya maisha yako yote.
Elimu iendelee kutolewa, wakiwemo maaskari wetu, kwa maana ya maaskari ambao wako chini ya Jamhuri ya Muungano na askari ambao wako chini ya Serikali ya Mapinduzi, tunaita vikosi. Hawa wapewe taaluma ya udhalilishaji, wafahamu masuala ya haki za binadamu na haki za watoto.
Karibu katika makala hii maalum tutazame kisa cha binti aliyekuwa na ndoto za kuwa mwanajeshi na sasa baada ya madhila anaamua kubadilisha malengo, akitaka kusomea uwakili asaidie jamii yake mahakamani.